Klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka Zoman FC ambaye anaitwa Celestine Ecua. Huyu ni striker lakini asilimia kubwa anacheza kama second striker. Na katika mkataba huo au katika hili dili ni kwamba kila kitu kimeshakamilika. Ecua tayari ashakuwa ni njano na kijani. Kwa taarifa zaidi labda utasikiliza pale ambapo Yanga watamtangaza, lakini kinachosubiriwa hapa ni swala la kumtangaza tu, lakini ashakuwa mchezaji wa Yanga tayari. Na msimu uliopita Ecua alifunga goli 15 na alitoa asisti 12 kwenye michuano yote. Kwa hiyo Yanga wamekamilisha usajili huu huku wakiwapiku magiant wenzake ambao walikuwa wanampigania huyu striker ambao ni Simba Sport Club, ambaye pia tuliambiwa anahusishwa na usajili wa Ecua, lakini pia na Azam Football Club pia na wenyewe walikuwa kwenye mbio za kuinasa saini ya striker force huyu. So Yanga wameweza kufanikiwa kupata saini yake mshambuliaji huyu ambaye anaitwa Celestine Ecua. Sasa nataka nikupitishe kidogo kwenye historia yake. Ni mchezaji wa aina gani? Amezaliwa wapi? Amepita klabu gani mpaka hapa alipo? Huyu bwana ni raia wa Cote d'Ivoire kwa maana ya Ivory Coast. Ni raia wa Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Alizaliwa Januari 1 mwaka 2002. Kwa hiyo ukipiga mahesabu mpaka sasa hivi ana miaka 23 tu. Huyu ni kinda. Yanga sasa hivi na wenyewe wameshaanza kuwekeza kwenye vijana, kwa sababu wanaamini ukichanganya vijana na walio vijana lakini pia na wakubwa kidogo, kwa mfano akina Aucho lakini pia akina Pacome Zouzoua. So ukichanganya na vijana kama hawa, manake wanapata experience kubwa na kuidrive team kwenda sehemu husika. Nimekuambia ni raia wa Ivory Coast, na kama utakuwa unafuatilia sana Yanga ni kama sasa hivi wameshaanza kuwekeza kwa wachezaji wa magharibi. Tuliona kipindi fulani Yanga walikuwa wanajaza wachezaji wa Kikongo sana, kwa sababu walikuwa na ni kama identity zinafanana sana. Wachezaji wa Kikongo wakija Yanga wanafanya vizuri sana toka enzi za Tonombe Mkoko, enzi za kina Juma Shabani, enzi hizo za kina Mayele Fiston Kalala na wachezaji wengi sana ambao wamepita Yanga, kina Makambo, Heritier Makambo. So sasa hivi naona wameshaanza kutazama pia magharibi, kuangalia jinsi gani ambavyo wachezaji wa huko wanaweza kukriki wakija Yanga. Wote tunajua Yanga wachezaji wa Ivory Coast wapo kibao. Yupo Yao Yao Kouassi, yeye ni Ivory Coast, lakini pia Aziz Ki Stefan, japo ni raia wa Burkina Faso lakini alizaliwa Ivory Coast. Lakini kuna Pacome Zouzoua pia ni raia wa Ivory Coast. Lakini magharibi huko huko ukiangalia wana mchezaji kama Djigui Diarra pia ni mchezaji wa Mali, ni magharibi huko huko. So Yanga na wenyewe wameshatazama ni jinsi gani ambavyo wanaweza kawekeza pia kwa upande huo, na sasa hivi wamekamilisha tena dili la mshambuliaji huyu Celestine Ecua ambaye sasa ameshamalizana na Yanga. So kinachosubiriwa ni kutangazwa tu. Huyu ni second striker, kwa maana anaweza akacheza nyuma ya striker. Na tukitazama pale Yanga ma striker ambao wapo, kuna Prince Mpumelelo Dube ambaye ndo core striker ambaye yuko pale Yanga, lakini pia tetesi zinaonyesha kwamba Yanga pia wanataka kumsajili Soa, Jonathan Sowah ambaye pia ni typical striker. So ukiangalia unaona ni jinsi gani ambavyo Yanga wanaona kama mbele ndo ambapo pana matatizo, kwa sababu nyuma wameshajikamilisha, wana beki nzuri ambazo zinawasaidia au zinafanya kazi yao, lakini katikati pia ni kama pia pamekamilika, japo naamini Yanga watakuwa wanawaza kumtafuta mbadala wa Khalid Aucho ambaye umri wake umeenda na sasa hivi ni kama umri wake unaenda jioni, ni jua la kuzama. So nao watakuwa wanafanya harakati za kupata mbadala wake. So Sasa hivi wamekamilisha usajili huu, lakini pia naamini sajili zingine zitakuja na zitakuwa nzuri kwa jinsi ambavyo wote tunajua uwezo wa Engineer Hersi kwenye kuangalia wachezaji. So Ecua, mi naamini Yanga wamepata mali ambaye ni mzuri. Sasa historia yake au historia yake ambako amepita pita, kwanza huyu ndugu Ecua kwanza alienda tarehe 2 mwezi wa kwanza, tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025. Huyu mtu alikuwa ASEC Mimosas, ASEC Mimosas ambapo alikuwa for loan transfer, alikuwa for loan transfer, lakini baada ya huo loan transfer kuisha, baadaye tarehe 30 mwezi wa 6 2025, mwezi wa 6, tarehe 30 mwezi wa 6 mwisho wa mkataba ukawa umeshaisha, au mwisho wa huo mkopo ukawa umeisha. So na sasa hivi yupo Zoman Football Club ambapo pia yupo kwa napo tunaambiwa ni loan transfer ambayo huyu ndugu kwa kifupi, kwa currently siku za karibuni amecheza timu mbili sana. Ameonekana sana akiwa ASEC Mimosas, lakini pia akiwa na Zoman Football Club. Lakini kihistoria inaonyesha akiwa Zoman ndo amefunga goli hizo ambazo nimekuambia hapo kwamba akafunga goli 15 na asisti 12. Ukijumlisha hapo atakuwa na mchango wa magoli kwenye timu yake 27. Si kitu kidogo, si kitu kidogo kabisa. So Yanga wamepata mtu ambaye ataenda kuongezea kitu kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini tukianza kuangalia ni jinsi gani ambavyo pia timu zingine zilikuwa zinamhitaji kwa ajili ya kuweza kuleta pale kitu fulani. Hata Simba na wenyewe sasa hivi inaonekana wana mastreka ambao si sharp kama wengi walivyokuwa wanatabiria, lakini wa akina Mukwala lakini pia na Ateba, Leonel Ateba kunaonekana bado hakujaiva vizuri. So ndio maana pia na wenyewe wakaingia kwenye hii sakata kwa ajili ya kuweza kumsajili huyu Ecua, lakini Yanga wamewapiku. Maana wachezaji wengi sasa hivi hata timu ambazo wanatamani kuzichezea wanaangalia historical background ya timu ipo vipi, na ndipo mchezaji anaweza akatia saini. So ukiangalia kwa Yanga inajipambanua tu, ni timu ambayo imeshajikamilisha, imeshachukua makombe yote ndani ya nchi na mengine mpaka nje ya nchi, lakini kikosi pia kina formation ambayo inaeleweka. So hakuna mchezaji ambaye hata tamani kucheza kwenye klabu hiyo. Kwa naamini ndio maana pia Celestine Ecua akachagua kuja kuichezea Yanga zaidi ya Simba na Azam, kwa sababu akiangalia Azam hamna chochote ambacho wanacho mpaka sasa hivi, ni miaka mingi sana imepita, hamna ambacho wanaweza wakawa wanajivunia kwenye kabati lao. Lakini Simba ndo hao pia miaka 4 mfululizo mpaka sasa hivi hawajachukua chochote. So lazima kwenye macho ya wachezaji Yanga itakuwa inawavutia sana kwa ajili ya kuweza kuichezea. So ndo maana Yanga ni rahisi sana kuchukua saini za wachezaji ambao wanawahitaji zaidi ya timu hizi zingine. So Yanga wako sasa hivi machoni kwa wachezaji ili kuweza kuwapata kirahisi, na ndo maana hizi sajili zao zinakamilika kirahisi, hata kama kutakuwa na upinzani mkubwa baina ya hizi timu zote tatu za hapa Tanzania ambazo ni majiant na wenye pesa zao. Aidha labda itokee tu kwa klabu ambayo inatoka nje ya Tanzania ambayo ina mafanikio nao kibao, unapozungumzia labda Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance, lakini pia hata RS Berkane pia mchezaji anaweza akachagua labda hizo timu, lakini kwa hapa Tanzania mchezaji lazima atachagua kuchezea Yanga kwa sababu ndo ambayo inaonekana ina mafanikio kwa sasa hivi. So tusubiri tu, muda ukifika Yanga watamtangaza mchezaji ambaye mpaka sasa hivi yupo mikononi mwao, na naamini ni chaguo la kocha ambaye huyo kocha pia ashawahi kumfundisha akiwa ASEC Mimosas, ambaye pia ndo kocha ambaye tunaarifiwa ameshamalizana na Yanga. Kwa naamini ye pia amechagua hilo chaguo kwa ajili ya kumleta Kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans.